Msichana mwenye umri wa miaka 21 anayefahamika kwa jina la Asha, kazi wa Tanga, ambaye alikuja kisiwani Mafia kufanya kazi za ndani mtaa wa Majengo, kata ya Kilindoni, nyumba ya Mohamed Omar, ametoroka nyumbani kwao na kwenda kwa mwanaume baada ya kutakiwa kurudi nyumbani kwao Tanga kwa kuonyesha utovu wa nidhamu. Kipaza sauti cha Haswa TV kimefika hadi nyumba aliyopo na kuzungumza na mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo, na hapa anatueleza.
Kuna dada wamekuja hapa, Hafsa na Hadija, wameleta barua. Kuna mfanyakazi ambao alikuwa anafanya kazi katika duka lake. Yule dada jana ameondoka, hawajui alipoenda wapi. Barua aliyoandika amesema kwamba msinitafute, nawapenda, yani msinitafute kabisa. Umeona? Sasa hawa wakahisi kwamba labda huenda ameenda kujinyonga, ameenda kujiua, kwa sababu binadamu sasa hivi wana mambo mengi. Watoto hawa siku hizi hawasikii. Umeona? Baada ya kufanya uchunguzi, yule dada tukamkuta sehemu, tumeenda tumefungua mlango tumemkuta, na kwa bahati nzuri tukamchukua na yule ambaye aliyemweka mule ndani, tukaenda naye pale, tumemchukua yule dada na sasa hivi tunaye hapa nyumbani. Jamii yani tuangalie sana haswa hawa wenzetu ambao wenye vipato huwa wanapenda sana kwenda kuchukua wafanyakazi nje ya Mafia. Umeona? Kuna wengine wanakuwa wazuri, lakini wengine wanakuwa hawaelewi. Umeona? Wakishafika hapa Mafia, maana Mafia kuna fursa nyingi. Umeona? Wavuvi wengi, watu wakipata hela haoni tabu kutoa. Umeona? Sasa vijana wetu wanakuwa wanachanganyikiwa na hayo. Umeona? Sasa huyu dada huyu ndo kama hivyo, leo katoroka, angempa shida mwenziwe huyo bosi wake, kwa sababu yeye kamchukua mbali, kamchukua Tanga huyo mtoto. Na hapa mimi ninamuhoji, ananiambia kwamba yeye hana ndugu hata mmoja, ndugu zake wameshakufa wote. Umeona? Lakini mimi nilichomwambia kwamba sio kweli kwamba nyinyi wote ndugu zako wewe wote wafe, sio kweli. Sasa hapa nataka nichukue maelezo kwa mama ambaye amemleta huyu mtoto, nijue kwamba je, kweli huyu wazazi wake wamefariki na yeye alimpata pata vipi mpaka kufika hapa kama wazazi wake walifariki.
Mlezi wa msichana huyo Mohamed Omar naye anafafanua hali halisi jinsi ilivyokuwa hadi msichana huyo kutoroka.
Na msichana wa kazi ambaye amemchukua Bi Hafsa Abasi Haji kwa ajili ya kumsaidia kazi za nyumbani na za ofisini kwake. Lakini changamoto ya msichana tokea alifika ni nyingi kwa ukweli, ambazo mimi mwenyewe nimezishuhudia kwa macho, na hadi la sasa hivi lililotukuta ni kubwa zaidi, kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anasumbua kidogo, lakini tulikuwa tunajitahidi kumrekebisha na kumwelewesha, bado alikuwa haelekei. Mpaka juzi kati tu akaondoa, alikuwa akitoka si hatutambui kwenye chumba chake. Hata juzi mimi asubuhi natoka naenda kwenye mazoezi, naona nikakuta chumba chake hakina mtu, hakipo wazi, hakina mtu. Lakini mimi kutokana nimeenda kuswali na kurudi kwenda kwenye mazoezi, nikaona sio mbaya, ngoja niondoke hata mwangalia labda yupo sehemu yoyote. Lakini niliporudi tukakuta bado mtu hayupo ndani, naona ikabidi nimueleweshe mama yake. Baada ya kumwambia mama yake amwangalie msichana wako mbona hayupo, kwa sababu ana kawaida asubuhi akiamka naona anafanya usafi na anachemsha chai kwa ajili ya chai ya asubuhi. Alipotoka kumwangalia akakaa kumsubiri, hakuonekana kwa muda kidogo, ulipita kama saa moja au saa moja na nusu. Kwa baadaye akarudi, akaonekana anarudi njiani. Akiulizwa ulikuwa wapi, jibu lake nilikuwa nani, nilienda kwa Kaseke dukani hapo kununua majani ya chai. Muda wote huo kweli akiulizwa katu katu. Basi sasa leo tumeamka asubuhi, mimi nimeamka asubuhi kama kawaida yangu, nimeenda kuswali, nimerudi, nimechukua nguo zangu za mazoezi, nimevaa, natoka. Lakini nakuta chumbani taa inawaka, unaona? La chumbani taa inawaka kutokana na chumba chenye pazia na upepo. Kitanda kina kwa dirishani, kitanda kinaonekana hakina nanio, hakina mtu. Ina maana hayupo.
Ikabidi nimueleze mama yake, mbona mfanyakazi wako ndani kwa yupo, hebu mchunguze hapo, naona mimi naenda mazoezi. Ikabidi mimi nivae nguo zangu au nichukue safari yangu nikaondoka kwenye mazoezi. Nimeenda nimerudi kama majira saa 1:30 hivi, na wao wamefanya uchunguzi na maana huyu mtoto hayupo. Tukakaa kwa muda tukifanya harakati huku na huku, ikabidi apigiwe mwenyekiti, naona ile akapigiwa mwenyekiti Bwana Hassan, akafika. Naona baada ya kufika ni kweli akalishuhudia hilo swala, yule msichana hayupo, isipokuwa tu aliacha barua. Ikatafutwa funguo katika kile chumba sehemu aliyoiweka, kwa bahati ikaonekana, ikafunguliwa chumba, naona kweli hayupo, na ikakutwa tu barua ambayo ameandika kama aliyoelezea ndugu mwenyekiti. Naona baada ya hapo mwenyekiti alitoa ushauri twende tukatoa ripoti polisi, kwa sababu inawezekana huko alikokwenda ima ameenda kujinyonga au limetokea lolote, itakuja kuwa matatizo kwetu. Kwa bahati tukafanya nani, ikaenda kutolewa taarifa polisi, na polisi wakatoa masaa 24 mtafuteni, kama mtampata itakuwa sawa, lakini kama hamtompata ndani ya masaa 24 na sisi tutaingia kazini kumtafuta. Basi saa baada ya kumaliza hapo kurudi, tulivyorudi ikabidi tufanye upelelezi mdogo mdogo kwa watu na ndugu jamaa na marafiki. Kwa bahati msamaria mwema alimuona au amemuona sehemu ambayo alipo, akatugea taarifa, naona ipo sehemu fulani, naona connect mzuri. Kwa bahati tukatoa taarifa kwa mwenyekiti, naona tukaenda mpaka ile sehemu tukamkuta. Tulivyomkuta kama alivyoelezea mwenyekiti aliyoendelea, lakini changamoto yake ni hiyo ambayo iliyotukuta.